Mmefunga?
Ndio mama, tumefunga.
Mama tumefunga.
Hamjafunga wanangu.
Mama tumefunga.
Kwa nini sasa?
Yaani toka asubuhi mnatoka mnaenda kuzurura.
Mama, ukikaa ndani saumu inakuwa kali.
Eh?
Bora tunatembea tembea tunanyosha nyosha miguu.
Sisi wenyewe zamani tulikuwa tunafunga, tulikuwa tunafanya kazi zote za nyumbani, hamna kuzurura.
Hata mama, kazi tunamaliza mapema, tukae ndani tunatafuta nini?
Eti ili muda uende mama.
Hamna, mwe mnashinda nyumbani watoto wangu. Mnakuja muda wa kupika futari kweli watoto wangu nyinyi.
Mama, tutakuwa tunaondoka, tunamaliza kazi zote, tunaenda kuzurura.
Hamtaki kuzurura, mkimaliza kutoka kuzurura mnakaa nyumbani, muda wa kwenda kufanya ibada mnaenda msikitini.
Tukikaa ndani mama, muda yani tukikaa ndani saumu inazidi kuwa kali, tunalala tu.
Eh?
Bora tukienda tunatembea tembea, tunapunguza swaumu.
Lakini mama, achana na hayo.
Tukikaa ndani tena.
Siku ya sikukuu utununulie nguo kali hizo hapa mtaani watukome.
Hamna wanangu, kwa sababu mnazurura sana.
Mama, kwanza wewe umefunga mama?
Nimefunga watoto wangu.
Tutatununulia lakini nguo.
Nguo tawanunulieni. Kwa hiyo wanangu nataka nguo za sikukuu.
Ndio mama, tunataka nguo za sikukuu.
Hebu nenda kamwangalie kijana na mdai hela ya kodi ya nyumba miezi mitatu hajalipa.
Yule kijana yule.
Eh.
Mama yule ni mkorofi, bora uende tu mwenyewe.
Mimi hamna mama, bora umfuate mwenyewe.
Haya, ngoja nifuate mimi mwenyewe nikamdai hiyo hela. Akinipa nitawanunulieni nguo.
Mama, naanza kuswalia Idi tununulie mama.
Tawanunulieni akinilipa hiyo kodi ya nyumba sasa.
Haya mama.
Haya, subirieni ngoja nimfuate huyo kijana nikamdai hiyo kodi ya nyumba sasa. Akinilipa nakuja kuwanunulia nguo za sikukuu.
Haya mama. Haya. Utanunuliwa kweli hizo nguo maana mama mwenyewe.
Mimi tumbembele sasa tunazurura ovyo ovyo shoga yangu.
Ah, mimi kuzurura msiache hapa kwenye kuzurura.
Mimi pia na zangu natulia ndani ninunulie nguo ya sikukuu.
Ah, mimi nazurura tu kununulia lazima mimi ataninunulia tu tuache.
Shauri yako dada.
Ah.
Kodi ya nyumba nilipe hiyo kodi ya nyumba na watoto wangu nguo. We kijana. We kijana.
Na mama.
Fungua mlango.
Mama, mbona kishali?
Nataka nilipe hiyo kodi yangu ya nyumba.
Da, mamangu, naomba univumilie. Si unajua
Siku zimekuwa nyingi sana. Hebu sogea kwanza huku nikwambie. Hebu njoo hapa.
unapitwa na mama mwenye nyumba.
Unajua mimi nakupendaga sana mpaka siku nyingi.
Ha?
Hebu basi kuwa mpole basi, hebu sikiliza kwanza.
Ah, wewe mama. Ah, wewe unanipendaje mimi? Nimefunga bana.
Lazima umefunga. Kwani kufunga ndio kitu gani? Kwani kufunga ndio nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwani kufunga inazuia nini?
Kwa nini nikubalia nakaa bure?
Unakaa bure, ulipi kodi ya nyumba.
Ila dhambi tatizo.
Wewe sababu unazijua?
Mbona umekuja kishali?
Wewe sababu unazijua, kubali basi.
Basi nitakufikiria.
Usini unanifikiria siku gani sasa? Si leo hii, kwani leo unashinda kuniambia?
Ah, ni dhambi mamangu.
Dhambi, kwani wewe dhambi unaijua?
Mwite basi shehe tumuulize. Kama sio dhambi basi nitakukubalia.
Mwite huyo shehe. Kwani yeye shehe ndio nani?
Ah, ngoja basi nikamwite.
Nataka niondoke niende kule.
Umeanza mambo yako hiyo.
Ah, nataka niende mara moja tu.
Kuzurura mimi ni uchokaji wewe mwanamke.
Ah, siwezi kuchoka. Yaani nataka niende kwanza pale kwa kina Rukia nikakae. Kuna story moja inaniambia atataka aende kunihadisia.
Unapenda umbea wewe.
Sana.
Alafu nasikia kama kuna kelele huko.
Kuna kelele.
Au mama anakufa.
Hebu tukaangalie. Sijui mama kafanyaje. Twende kwanza. Mama, kuna nini hapo?
Hebu njoo usikie huyu kijana mwenyewe anaongea kama mimi simuelewi.
Makelele.
Yaani kelele zimeanza muda mrefu basi.
Mimi namwambia nipe kodi ya nyumba, hataki.
Twende shoga yangu.
Mwenzangu twende.
Mama vipi tena hapo?
Wanao tena wamefika.
Yaani kelele.
Mimi mwenyewe na nawaambia au ndio wao hela kodi mkuu wenyewe nguo za sikukuu.
Kuna nini mama?
Shida nini kaka?
Msalimieni baba yenu kwanza hapa.
Em lipo basi. Baba.
Wewe.
Naweza nikawa baba yenu muda wote.
Unaweza kuzaa wewe.
Shehe yule pale. Hebu ngoja nimuite.
Kwani yeye shehe ndio nani sasa?
Mama, mbona tunasikia kwanza baba? Baba tena imekuwaje?
Sio baba yenu huyu, mimi namwambia ipe kodi ya nyumba niwanunulie nguo za sikukuu, hataki.
Ngoja nimuite shehe.
Mwite.
Ah. Ah, shehe.
Ndio mwenye.
Ah, salamu alaykum.
Salamu kwema.
Kwema.
Vipi, kuna nini shehe?
Ah, shehe bana, mimi kuna kitu nataka ukanisaidie pale.
Wapi?
Hapo kwangu tu hapo.
Kwani kuna tatizo?
Hamna, kuna ushauri nataka unipe.
Ah, basi ngoja nikajimwagie kwanza au una haraka sana?
Ah, na haraka shehe wangu, maana nitakuchangia hata hela.
Una haraka sana.
Mambo ya
Ni jambo jema.
Kama hivyo sawa.
Ehe.
Kama kwa hela utanipa, sio itakupa.
Hata laki.
Hela.
Napoelekea maisha yangu yatakuwa mazuri kabisa sana.
Yatakuwa mazuri Jambo jema kama ni hivyo.
Nimepanga.
Au umepanga. Najua kama umepanga.
Tulia utaona.
Mama nyumba kwani utakuwaje?
Tulia utaona.
Kwa sababu basi jambo zuri.
Wewe tulia. Mama bana shehe huyu hapa.
Nyie tulieni hivyo hivyo.
Mpira unacheza golini kwenu.
Sikilizeni kwanza anachokiongea shehe. Ah, shehe tunakusikiliza.
Shehe bana. Huyu mama ashia kumsoma tusi. Sawa nyie wanao. Huyu mama ananitaka mimi mpangaji wake.
Anakutaka wewe.
Vipi lakini unapata dhambi au nimkubalie niishi bure humu ndani?
Kwanza dhambi ndio vitu gani dhambi?
Shangaa.
Dhambi ndio nini?
Shangaa.
Subiri kwanza. Mama una yaani maana hapa hatujaelewa.
Muongo huyu. Mnamdai kodi ya nyumba.
Muongo mbona?
Wewe si unanitaka?
Ah, nilimtaka unampeleka wapi kwanza? Hebu muone kama ni mdogo, unampeleka wapi mimi huyu?
Kwa baba yenu hapa.
Sio baba hata
Mama kwanza hapa mnataka mtueleweshe.
Ehe.
Haiwezekani huyu amfuate hadi shehe hapa.
Ehe, shehe.
Muulize shehe sasa unapata.
Shehe kuna nini shehe?
Shehe kijana, hebu nieleweshe. Mimi kwa mimi nakuwa kama vile sielewi.
Shehe bana, yani jambo lililopo hapa, huyu mama alikuja kunigongea hapa, akawa ananitongoza. Mimi nikajua nafuata hela yake, kumbe ananitongoza.
Wewe kwani ambacho kinakushinda ni nini?
Ah, mimi bana naogopa dhambi, nimefunga.
Mama, hebu tueleweshe mama.
Dhambi unaijua hivyo, una akili wewe kijana wewe? Ili dodo hili. Hivyo una akili wewe?
Na wewe hivi umefunga?
Kufunga ndo vitu gani kwani? Ndo nini swaumu?
Hivi wewe na wewe shehe kabisa?
Ushe ndo vitu gani? Sasa hivi ni maokoto. Wewe nipe hela yangu bana. Mimi umeniambia utanipa
Kabisa kesho shehe.
Sema sawa kabisa akupe hela yako.
100,000, nipe 100,000 yangu. Hebu bana sikiza bana.
Na kodi yangu anilipe, na kodi yangu anilipe.
Bana hebu sikia, hebu.
Eh, aingie ndani atoe hela eh.
Mama mwenye nyumba, mama, hebu nendeni bana.
Ingia, tunataka kodi ya nyumba, mpe hela yako ulete na kodi yangu mo ndani.
Mama.
La sivyo leo unahama humu.
Hosanna Bukole, Hallelujah. Hosanna Bukole.
Nini haya nije kwendeni huko nini?
Wewe vipi wewe shehe? Na tukafungua ndani.
Shehe, wewe ni shehe kweli shehe?
Nyinyi wenyewe inabidi muolewe.
Wewe.
Ngoja nyinyi mnabidi muolewe kwanza. Hebu nisikilize.
Mama unafanya
Nyinyi mnabidi muolewe, kwendeni huko. Kwendeni. Nyinyi hamjaolewa mpaka leo kwa sababu niwaoe.
basi utoe mwenyewe. Eh.
Na mimi hapa na mimi inabidi nioe kama huyu kijana. Huyu kijana ana akili. Yaani kapendwa na mama mwenye nyumba. Bado mimi aisee jamani. Mambo ya mapenzi haya. Kumbe nimefunga.